Hapa cha kuboresha sisi tunachoona zaidi ni kutia kazi, maana tayari ofisi ishaboresha, unaona mwenyewe.
Kuweka kazi.
Kuweka kazi tu.
Kuacha maneno kuweka.
Kuweka kazi, utie kazi ndio fanye kazi.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, nyuma yangu ni soko la Kariakoo maarufu sana kama soko la Shimoni, si ndio? Niko hapa bana leo hii kuzungumza na wafanyabiashara na si kuhusiana na Kariakoo na hali ya biashara, lakini niko hapa bwana, tunafahamu moja ya soko ambalo liliungua, lakini ukarabati ukafuata na vitu kama hivyo, na sasa hivi ukitazama soko limejengwa kimkakati, lipo vizuri kimataifa, yani hata viwango vyake vimezingatiwa. Sasa mimi kama Lupokela kibiashara zaidi tumetinga Kariakoo kuja kuzungumza na wafanyabiashara hasa ambao wanafanya biashara pembezoni mwa soko hili, ikiwa bado halijafunguliwa rasmi, lakini tunataka tufahamu tu kuzinduliwa kwa soko hili kwa wafanyabiashara kwao inakuwa ni fursa kwa namna gani, itawasaidia kwa namna gani kufanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo nimekuja leo kutaka kupiga story na rafiki zangu wafanya biashara juu ya hilo. Karibu sana Mungu na mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Langu jina ni John Lawrence Bokela na kukaribisha kwenye kibiashara zaidi ya siku hii ya leo.
Kibiashara zaidi.
Ndugu yangu, mambo vipi? Kwema kwema.
Kwema bro.
Bwana, mimi naitwa Lupokela na wewe?
Mimi naitwa Kasimu.
Kasimu. Bwana Kasimu, ndugu yangu, hili soko linakwenda kuzinduliwa. Soko ni jipya hili. Lilikuwepo zamani. Uwepo wa soko hili kwenu ninyi kama wadau wa usafirishaji inawasaidia kwa namna gani?
Soko linatusaidia mambo mengi. Kutakuja bidhaa hapo, utakuwepo na population ya watu, hata sisi pia tutapiga kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba uongozi walifanyie hima kama linafunguliwa ili na sisi tupate kuishi.
Ndio.
Maana kila kazi inahitaji watu, tunategemeana.
Tunategemeana.
Kwa hiyo endapo soko litafunguliwa itakuwa vizuri.
Bwana, umesema unatoka Kasimu nani?
Mimi naitwa Kasimu Hamadi.
Kasimu Hamadi. Bwana, kila mtu na historia yake kuingia bodaboda. Wewe kwa nini uliamua kuingia huko?
Mimi niliingia bodaboda kutokana na maisha venye yalikuwa mwanzoni, nilikuwepo na uza nani hapo hivi karoti.
Piga sana karoti
Hapo ndani hapo hivi japo za daiwaka, lakini mambo yanaenda ndani ya soko.
ndani ya soko.
Sasa soko lilivyoungua ikabidi watu tukimbiane tuanze kuangalia mambo mengine ili uangalie utaratibu wa maisha venye yataenda. Kwa hiyo ndio maana nikatimkia huku ili mwishoni usije ukawa kibaka.
Ndio. Sasa hivi vipi mzee, kwa siku hamna hapa kwenye boda?
Wapo watu tunafanya kazi lakini imeleta ugumu kidogo baada ya soko kufungwa hapo hivi.
Safi sana bwana, nikushukuru sana.
Uhakika.
Umesema Kasimu nani?
Naitwa Kasimu Hamadi.
Bwana, umemsikia mdao bwana, hizi hapa ndugu yangu.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, nimekwambia anazungumza na wafanyabiashara. Njoo tupige story na wafanyabiashara. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi brother.
Kwema kwema.
Kwema kwema.
Ah bwana, mimi nataka tuonekane, weka kitu kwa hivi basi hata kuone. Au unaogopa utaibiwa huku ndugu yangu nini? Au unaona namna gani?
Haina shida.
Uko vizuri?
Nipo vizuri brother.
Bwana, mimi ni Lupokela na wewe?
Mimi nipo fresh.
Unaitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Ibrahim Hassan.
Ibrahimu Hassan. Bwana, mimi leo nimekuja tupige story kitu kimoja tu. Kuna hili soko jipya hapo linakwenda kuzinduliwa, limejengwa kisasa na vitu kama hivyo, ambalo liliungua. Lilikuwa limefungwa. Wengine wao bwana biashara nini, likifunguliwa na kujengwa upya, kwenu nyie kama wafanyabiashara wa huku nje na vitu kama hivyo, mnaona kuna fursa kiasi gani?
Kwenye fursa hapo kuna fursa nyingi sana. Kwa sababu hilo soko linasaidia mambo mengi, kwa sababu ni kianzishi cha kipato katika nchi yetu na ajira nyingi kwa vijana ambao labda walikopo wamejitenga katika maeneo yao, wakisikia kwamba soko limefunguliwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana na vijana wengine kupata taarifa kuja kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kutokana na soko linafunguliwa na ubora huo ambao ameuandaa Mama Samia katika soko hilo. Tunamshukuru Mungu na Mungu ambariki katika uongozi wake.
Sasa wewe huku unanufaika na nini? Soko lipo kule, wewe wa nje huku unapata nini?
Faida ninayopata kwa sababu watu ndo kama hivyo wanakuja wale wanafanya biashara na watu wengi wanatoka huko sehemu mbalimbali, kwa hiyo biashara zinafanyika.
Ipi?
Kwa hiyo mimi nipo hapa nje, sio kwamba labda ndo nipo nje, hapana.
Mimi kule tunaenda wote pamoja kwa moja, kwa sababu tushaanza kuandaa nini mikakati ya kuingia kule ndani. Kule kuna kulipia kunini kufunguliwa soko, kwa hiyo lazima tuingie kule.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nipo hapa nauza blouse.
Blouse.
Yeah.
Zinatoka sana.
Zinatoka sana.
Ah bwana.
Au ni unyama.
Eti dada unasemaje? Zinatoka sana. Ngoja kwanza. Zinatoka sana.
Tunamshukuru Mungu. Sasa
Mimi naitwa Lupokela. Wewe jina lako nani mwenzangu?
Maria naitwa.
Maria nani?
Maria Makiko.
Jina la mama yangu hiyo Mariam. Hongera sana.
Asante.
Bwana, soko linakwenda kufunguliwa. Wewe kama mfanyabiashara ambao uko nje ya soko, unaona fursa kiasi gani? Kufunguliwa kwa soko.
Ni nzuri kwa sababu watu watazidi kuingia kwa wingi.
Sasa wewe nakusaidia nini hapo kama mfanyabiashara?
Itanisaidia kwa sababu si watu wanakuja, watu wanavyoingia na sisi tunapata riziki hata wa nje huko.
Ilikuwa ugumu kiasi gani ilipokuwa limefungwa, labda kama hivi tangu lilipoungua?
Kulipoa kusema kweli, kwa sababu watu walikuwa hawaji. Sababu wengine unajua wengine wanapenda waingie kule kwenye soko, kuna vitu vyao walikuwa wanataka.
Biashara inafanyika za blouse. Mzigo ukifunga mzee jioni shilingi ngapi?
Hamna bwana, inategemea.
Kweli?
Inategemea.
Ukifunga blouse hiyo mzee, mzigo ule fulu.
Jamani.
Utaki kusema. Unachukua garoba ili shilingi ngapi zima?
350,000.
350,000. Inarudi ndani ya muda gani ukiwa na roba ile afu unafanya biashara hapa?
Kama Mungu anakushikia siku mbili.
300,000 yako imerudi. Faida
Faida unapata.
shilingi ngapi?
Hapo kwenye faida siwezi kusema kwa sababu inategemea.
Kibiashara zaidi.
Bwana, mambo yanaendaje?
Ah, gudi kabisa.
Leo nimekuja na mada moja tu kuzungumza na wafanyabiashara hapa Kariakoo. Ili soko likifunguliwa, nyinyi kama wafanyabiashara mnanufaika kwa kiasi gani?
Kwa naitwa Aleni Maenge.
Kwanza ukianza na jina lako. Aleni Maenge, hebu niambie, wewe unafikiri kuna faida kama wafanyabiashara wa nje hivi soko linapofunguliwa?
Soko likifunguliwa, cha kwanza mzunguko wa watu utakuwa mwingi, yaani watu watakuwa wanaongezeka kwenye hili eneo. Alafu chengine hela itakuwa ipo, kwa sababu huwezi kwamba watu wakiwepo, wakiwa wanakuja wengi, hela lazima nayo itakuwepo inazunguka. Ndo hivyo.
Hapo ndo mzigo unapoingia.
Ehe.
Lakini kama ndangu wewe unavyoona, wewe huku wakati kama hivi limefungwa, kuna hasara yoyote inapatikana? Au unaona mambo kama pajanoga hivi?
Yani kama sasa hivi kama yani sasa hivi watu kwanza wanakuwa wachache.
Kidogo kuna ugumu.
Wewe mwenyewe si unaona watu wanavyopita, ila kukiwa soko likifunguliwa patachangamka zaidi. Si unajua hapa kwanza ni ndo kitovu chenyewe. Kwa hiyo lazima itachangamka na watu lazima wataongezeka.
Kibiashara zaidi.
Madam, mambo.
Poa.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Naitwa John Lupokela na wewe?
Naitwa Kuruthumu Alfani.
Kurudhumu Hassani Alfani.
Alfani. Yeah.
Wafanya biashara gani?
Nauza urembo.
Na hapa hapa pia unaremba. Safi sana. Bwana, mimi nataka kujua tu Kuruthumu, soko hili limefungwa kutokana na kuungua. Lakini uwepo wa soko hili hasa inapokuwa wazi kama wafanyabiashara huku kwenu ni fursa kiasi gani hasa?
Kiukweli tumenufaika. Kwanza tunamshukuru mama kwa kututengenezea soko, kwa kutuboreshea soko letu. Tunanufaika kwa sababu wamesema kwamba biashara itakuwa ya masaa 24. Kwa hiyo kutakuwa na hawamu tofauti tofauti. I mean kwamba tutapata wateja wengi. Tunashukuru sana. Yeah.
Lakini soko liko kule, wewe unanufaika na nini na shukrani hizo?
Wanavyokuja lazima mtu kabla hajafika kule lazima atokee huku stand, ndo anaenda kule. Kwa hiyo tutapata wateja. Wateja wataongezeka, yani kiwango ambacho tulichokuwa tunakipata kitaongezeka maradufu ya pale.
Kibiashara zaidi.
Shehe wangu vipi?
Sawa, niambie.
Safi kwema.
Ah, fresh.
Mimi naitwa Lupokela, wewe?
Naitwa Mahmudu Yusuf.
Mahmud Yusuf. Bwana, hongera kwa kazi ndugu yangu.
Yes. Ah, fresh fresh.
Bwana, Mimi leo nataka tuzungumze issue moja tu. Nimekuja Kariakoo hapa mbele sio na wadau. Soko linafunguliwa ama soko limefungwa sasa hivi. Kufunguliwa kwa soko hili au kujengwa kwa hili soko jipya hapa Kariakoo Shimoni, sio?
Ndio.
Nyinyi wa nje huku ni fursa kwa namna gani hasa?
Hili soko likifunguliwa, yani kunakuwa na fursa kubwa. Fursa ya kwanza, hili soko linaleta wanunuzi wengi sana kutoka ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa hiyo soko linakuwa bize sana, yani watu wanakuwa wengi, na Kariakoo huwa tunapokea wageni wengi sana soko likifunguliwa. Kwa hiyo sisi tunaomba hili soko lifunguliwe, kwa sababu likifunguliwa ni fursa. Na kitu cha kushukuru rais wetu mpendwa Mama Samia, sawa, ametokea muda mzuri ambao tutafanya usiku na mchana.
Na mchana.
Kwa hiyo 24, kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa.
Hiyo masaa 24.
Kwa hiyo ni fursa ambayo sisi tunaiomba.
Sasa we uko nje huko. Soko iko huko, watu wanakwenda huko. Wewe unasema ni fursa kubwa vipi sasa?
Yani unajua mambo ya riziki, riziki huwa inagawanyika. Wale watapata riziki yao na sisi tutapata riziki yetu. Yani ndio mifumo ya riziki ilivyo yani.
Eh bwana, nini sasa unaweza kuomba bwana kiboreshwe hiki kiboreshwe kile kwenye hii soko kama hivyo likifunguliwa?
Hili soko tunachoomba yani sisi, yani ulinzi uwe mzuri, yani mtu awe na amani, yani hata kitoka kule saa 7 ya usiku akija, yani akute hali iko fresh yani. Yani tunamuomba Mama Samia ili alipambanie.
Kibiashara zaidi.
Eh bwana kamanda, anakuaje?
Kama kawa niambie.
Shwari, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Musti mnyama makodi.
Eh bwana Musti Mnyama Makodi. Bwana, kodi hizi za kiume za kike?
Hapa zinapatikana designer zote za kike za kiume.
Acha bana.
Yeah.
Bwana, soko bwana limefungwa sasa hivi, si ndio?
Ndio limefungwa.
Shimoni hilo.
Shimoni kali yako.
Kariakoo. Mzigo sasa ukifunguliwa hivi inakuwa fursa kiasi gani? Inapofungwa inakuwa mbaya kiasi gani? Ikifunguliwa inakuwa nzuri kiasi gani kama bwana mnyama?
Hapo mimi mnyama siwezi kuelezea kiundani zaidi maana sijaelewa, lakini
Lakini kwa nyinyi wa nje, yani inaweza kuwa fursa kwamba linapokuwa wazi soko.
sasa hivi mimi naona pia fursa ipo na likifunguliwa fursa ipo.
Kwa nini?
Maana unajua kwa wingi, maana soko si unajua hapa lipo jijini. Wanapofika watu wanapita naenda sokoni, bidhaa zinaonekana, tunafanya biashara kama hivyo tunavyofanya. Yeah.
Ndio kinachokuwepo.
Yeah, ndio.
Kuna cha kuboresha labda ushauri wako?
Kuboresha. Hapa cha kuboresha si tunachoona zaidi ni kutia kazi, maana tayari ofisi ishaboresha, unaona mwenyewe.
Kuweka kazi.
Kuweka kazi tu.
Kuacha maneno kuweka?
Kuweka kazi, kazi utie kazi ndio fanye kazi.
Kibiashara zaidi. Zaidi.
Bana, umesikia wadau wanavyozungumza. Wanazungumza kutosha. Sasa sikiliza sasa. Nimepita kwenye jinsi we vyuma hivi hapa hivi. Umeona hivi? Wale wenzangu na mimi wale wenzangu na mimi wale wako vizuri. Angalia anavyoogopa yule. Wenzangu na mimi wazee wa kupendeza zaidi, acha uoga. Oa Juma. Inakuwaje mwanangu? Uko vizuri?
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Wewe ungekuwa enzi zetu za miaka yangu, tungesema kijana huyu muuni. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Unakaje kofia hivi?
Hii ni swaga tu muonekano.
Ingekuwa miaka yangu, lakini miaka yangu mimi ile ya Kobe ile.
Kweli kabisa.
Ungesema bwana ukijana bwana vipi? Lakini kwa sababu wewe namna gani sio kama ustazi, poa haina shida bwana, mambo yanakwendaje?
Kweli kabisa. Mambo kama kawaida.
Biashara.
Fresh kabisa.
Bwana, soko hili liliungua, likifunguliwa kwako wewe kuna fursa kiasi gani? Sema wako hapa, angalia hivi.
Fursa zitakuwa nyingi kwa sababu wageni watakuja kwa wingi na bidhaa zitakuwa za kutosha pale. Na mazingira kuhusu hapa sokoni nitapata wateja wa kigeni, maana ile soko itakuwa kubwa sana.
Kweli? Hili soko moja soko ambalo linabeba sana raia wa kigeni.
Soko kubwa sana, yani la kimataifa.
Wewe unafikiri nini kiboresho zaidi kwa kama hivyo watu wanarudishwa na nini? Unafikiri kitu gani kikiwa sawa mambo yanakuwa hivi?
Yani kurudishwa?
Yaani kitu gani waboreshe, ushauri wako yani kama kwa wenye mamlaka?
Yani waboreshe kuhusu yani miundombinu. Kuhusu pale ni waweke ni kwa sisi hapa kwenye misingi midogo. Yani watupe na sisi nafasi kwa sababu kwa wafanyabiashara na peana wenyewe wakubwa kwa wakubwa.
Kibiashara zaidi.
Ndugu zangu kwema?
Kwema.
Mambo? Asante. Eh bwana, kwema kwema?
Halo poa mambo.
Uko vizuri?
Ah, fresh.
Wewe biashara gani wewe?
Ah, mimi hapa biashara yangu hii hapa blouse.
Ah, wewe winga bana.
Hapana, mimi sio winga.
Si useme.
Ah, hapana. Hiyo mali yani ni ya kwangu mwenyewe, yani blouse.
Eh?
Blouse.
Bwana, soko limefungwa, likifunguliwa kwako wewe biashara inafanyika vizuri au ndio inadorora zaidi?
Nini soko? Mimi yani nafikiri yani biashara itakuwa ni vizuri tu. Unaona yani kwa sababu lile soko sawa, yani kuna biashara za mule sawa, na sisi hizi biashara zetu pia yani zinajitegemea.
Nyinyi huku nje mnanufaika vipi sasa ile inapokuwepo?
Kunufaika sawa ni kwamba ni na imani sawa, yani kutakuwa na wateja wa kutoka sehemu mbalimbali sawa, yani watakuja kupata mahitaji mbalimbali. Unaona, kwa hiyo yani watanunua vitu vya tofauti tofauti. Unaona, kama ni nafaka yani watanunua, kama ni vyakula watanunua sawa, na kama ni nguo watanunua.
Mwanangu, browse zinatoka sana hizi.
Kimtindo hivyo hivyo.
Ukifunga siku
Ukifunga siku bwana yani ndio hivyo hivyo sawa, yani siku yani hazifanani. Kuna siku 800,000 wapi blaza?
800,000. Shilingi ngapi sasa?
Yani sana sana labda kwenye 30, 20, 50, inategemea na sawa yani.
Yaani hiyo nauli hata ya goba mwanangu ufiki.
Baba, alo bwana, yani mambo magumu shehe wangu.
Kibiashara zaidi.
Yes, nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye ulikuwa unatufuatilia. Hii ilikuwa Kibiashara Zaidi na kwa watoto ulikuwa nami John Lupokela. Leo nimefika kwa wafanyabiashara hapa Kariakoo kupiga nao story kuhusiana na uwepo ama kwenda kuzinduliwa kwa soko jipya la Kariakoo Shimoni ambalo liliungua. Sasa leo nitaka nipige story nao hawa wa nje hapa. Kwao ni faida kiasi gani? Takwenda kulifahamu soko lenyewe ndani, tazungumza na uongozi na vitu kama hivyo. Lakini kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa nje hivi wenyewe wanalitazama kwa namna gani? Nikushukuru sana wewe msikilizaji wetu, wewe mtazamaji wetu, lakini zaidi niwashukuru rafiki zetu Yas. Bwana, mpaka wakati mwingine, ilikuwa Kibiashara Zaidi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.